Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa video zangu, bado tunaendelea katika kuwasoma majini na njia za kuwaitia, ama ni jinsi gani unaweza kuwamiliki, ama ni jinsi gani unaweza ukajiingizia kipato kupitia majini. Kwa sasa nimependa kumzungumzia jini anaitwa Clauneck. Clauneck. Kwa hakika huyu ni jini ambaye kwamba ni jini mkubwa, lakini ni jini ambaye kwamba yuko miongoni mwa wale majini ambao kwamba wako katika hazina za mali ama hazina za pesa. Huyu ni mmoja, manake huyu ni mmoja katika marafiki wakubwa wa jini Lucifer. Sasa huyu ana uwezo wa kukuletea mali zilizofichika, ana uwezo wa kukuvutia mali kutoka mbali, ana uwezo wa kukuvutia mali zilizosahaulika, lakini ana uwezo wa kukuvutia mali nyingi ambazo kwamba kwa heshima, maanake huyu anapenda sana, hata katika uhitaji wake anapenda umuite kwa heshima, hata kama ni kumwamrisha ama ni kumwamuru afanye jambo, lakini muamrishe kwa heshima, umuite kwa heshima. Hivyo basi atakufungulia mambo mengi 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 sana. Lakini especially huyu ni jini wa pesa, huyu ni jini wa mali, huyu ni jini wa utajiri. Jini huyu kwa mtu ambaye kwamba ndo ni chipkizi, niangalie chumba, atengeneze chumba chake vizuri, hali ya kuwa hata kama ni mchana, maanake Clauneck ni jini ambaye kwamba anaitwa usiku, lakini pia una uwezo wa kumuita hata mchana. Kwa huyu yuko miongoni mwa wale majini ambao kwamba unawaita hata mchana. Lakini hakikisha chumba chako kitakuwa hakiingizi miale ya jua, yani hakuna mwangaza wote ambao unaingia. Kisha utakaa, utachora duara lako, utamaliza, utachora duara lako kwa kutumia chumvi. Ukishamaliza utachukua sijili yako utaiweka hapo, ambao sijili yake ndio hii mnavyoiona. Hii ndio sijili ya Clauneck. Hii ndio sijili ya Clauneck. Clauneck sijili yake ndio hii. Ukishamaliza utachukua na mshumaa wako, uwe mwekundu ama uwe wa black, utaweka hapo. Utachukua na udi wako na ubani utatia hapo, alafu utaanza kumuita, ambao utaanza kuchant ile eni yake kwa utaratibu, kwa heshima na kwa mapenzi makubwa, lakini pia na kwa hisia. Unavuta hisia huku unamuita, lakini wakati huo macho yako yamefocus katika kuangalia hii sijili yake. Hivyo utamuita na eni yake ni kama ifuatavyo. Utamuita Aflen Hesen Clauneck Kia. Aflen Hesen Clauneck Kia. Haflen Hesen Clauneck Kia. Haflen Hesen Clauneck Kia. Haflen Hesen Clauneck Kia.